Tena leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kukata sketi ya soro ama sketi ya mwamvuli, maana itakuwa ni inamwaga, haina sehemu ya kukata wala kuunga. Ninakata moja kwa moja, ni ya kuchomeka, yani ni mwamvuli sketi. Kwanza kabisa panga kitambaa chako kama kawaida. Kama cha kwangu hapa nitakipanga kwa mara ya kwanza, vitakuwa vipande viwili kama hivyo. Linganisha vizuri. Kutoka mwanzo wa kitambaa mpaka huku mwisho ina 22. Kwa hiyo inatakiwa mraba ilingane kote kote, na huku nitapima kwenye 44 ili nikikunja pawe pia na 22. Kwa hiyo hapo patakuwa na 22 na hapo patakuwa na 22. Kwa hiyo hapo patalingana kama hivyo. Tutapima urefu, urefu ni 18, hapo utaongeza na inchi moja itakuwa 19 ya kushonea. Na huko pia tutapima urefu ni 18 na inchi moja ya kushonea 19, tutaweka alama hapo. Alafu tutaziunga hizi sehemu. Tunaunga kwa jinsi hiyo ili mduara uweze kunyooka vizuri. Baada ya hapo, naona hiyo 18 iko hapo. Tutachora tena urefu unapoishia hapo. Tutachora tena huu mduara ili uweze kulingana vizuri, tuweze kutofautiana. Kwa hiyo tutachora kwa namna hiyo. Baada ya hapo tutakata, tutaanzia kukata kwenye kiuno hicho. Kiuno baada ya kukipima, baada ya kuchora chaki unapima, je, kipo kweli sawa na kiuno unachokitaka. Mfano hapo kiuno mimi baada ya kuchora nilipopima kilikuwa na 7, ina maana 7 mara 4 ni 28. Kwa hiyo kiko sawa kabisa hapo. Kwa hiyo baada ya kukata kitaonekana kama hivyo. Naona kitaonekana hivyo. Tulikata kwa ndani na huku ni kwa nje. Baada ya hapo tutaanza kukipinda. Unaweza kukipinda huko au kwa kidalizi. Mimi ninataka niweke kitambaa kwa chini kadogo sana. Kwa badala ya kupinda nitapinda na hichi kitambaa. Nitakikata kukilinganisha kwanza ili kilingane vizuri. Na baada ya hapo nitaanza kukata vipande vidogo vidogo vingi sana kwa sababu ule mduara ni mkubwa. Kwa hiyo nitakata vipande kama vya inchi 2 hivi vingi. Baada ya kuvikatakata nitaviunga vipande vyangu maana ni vingi. Kwa hiyo nitaviunga vyote kama hivyo. Huku ni nje na huku ni ndani. Kwa hiyo nitabandika ndani kama hivyo. Unaona? Basi utashona. Mimi nitashona mpaka mwisho.
Baada ya kufika hapa nilipoanzia kushona mwanzo, basi nitaviunga kwa sababu vimekutana hivi viwili. Nitaviunga hivi vipande viwili, kinachozidi nitakikata. Nitaunga. Na hapo sasa nitakashona vizuri huo uwazi uliobaki. Baada ya kufika mwisho, tutakwenda kupinda. Kwa hiyo hiki cheusi tutakipindia kwa juu ili kibaki kinaonekana. Tutapindia kwa juu kama mimi ninavyofanya hapo. Kwa hiyo baada ya kupinda kwa huko chini kitaonekana kama hivyo kisketi, na hicho tulichokiweka nadhani nimekiona. Kinachofuata ni kupima belti, tuweke na zipo. Unaona hichi kiuno kilivyo, mtu hawezi kuvaa. Hata akivalia chini basi kwenye makalio haitopita, akivalia juu basi kwenye kifua haitopita. Kwa hiyo inabidi tuchonge sehemu tuweke zipu ili aweze kuvaa. Tutachonga kidogo tu, kidogo kama hivyo. Kwa hiyo hapo tutaweka zipu. Tunapima sasa kwa ajili ya belti. Tutapima belti hapo ni 11, hapo ni 16 na hapo ni 29, kiuno ni 28. Kwa hiyo hiyo moja itatoka kwenye kushona. Wakati tunashona sehemu zote mbili, nusu mita itaisha, kwa itabaki 28. Tutakwenda kupima belt. Mimi nataka belt liwe pana pana, kwa nitapima inchi 4. Nikija kulishona itatoka kama nusu inchi au inchi moja, kwa itabaki na upana wa 3 au 3.5, kwa itabaki kuwa pana. Sasa tutakwenda kubandika belti. Belti inabandikwa, hakikisha kwanza belti yenyewe imekaa kwa nje, kwa hiyo hapo ni nje, na hii sketi tutakwenda kubandika kwa ndani. Kwa nje ya belti inakaa kwa nje, juu yake unabandika sketi kwa ndani. Tutashona mpaka mwisho. Baada ya kufika mwisho, basi tutakikata kitambaa ambacho kimezidi cha belti, tutakitoa. Baada ya hapo tutakunja kama hivyo, naona huo sawa, tunakunjia kwa nje. Naona mimi nilivyokunja, Kwa tunakunja hivi, alafu tunapashona hapo pembeni, tunapashona mpaka mwisho, alafu unapageuza, na upande mwingine utashona hivyo hivyo. Hicho kinachozidi ndo ambacho utakishona.
Alafu tutakigeuza hivyo. Tutaanza kukikazia kwa juu kitambaa hapo, nakunja kama hivyo. Unaona, kwa tutaanzia hapo pembeni niliposhika kuja huku juu, tunakazia kwanza mpaka hapo. Na baada ya kumaliza kushona belti itaonekana kama hivyo. Sasa ni zamu ya kuweka zipu. Hapo tutaweka zipu. Sasa ni zamu ya kuweka zipu, tutakwenda kuweka zipu. Hapo tushaweka zipu. Pale tulipoweka zipu utapashona mpaka chini ule mstari, lakini ukipenda unaweza ukapacha hivyo hivyo. Na hii ndio sketi yetu baada ya kuishona, unaona ilivyomwaga. Kwa hiyo huo ni mwamvuli. Ukivaa sketi itaonekana kama hivyo, unaona inavyopepea, ni inapepea kweli, ni kipepeo. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza, naomba muweze kusubscribe, kucomment na kulike. Asanteni sana.